Asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana kama mwezi wa pili, kuna mpangaji mwenzangu alinishuhudia kuhusu kanisa hili kwamba kuna dada yake alipokea uponyaji mahali hapa.
Ndio. Mm.
Akanipa mpaka mawasiliano ya hapa, tukawasiliana, ila baadaye sikufuatilia, nilipuuzia. Ilikuwa mwezi wa kwanza mwishoni, tulikuwa kanisani.
Ndio. Mm.
Sasa baadaye tunapiga story na mama mmoja, kipindi tumetoka, namshuhudia shida zangu.
Wewe unatoka wapi?
Kwanza kwa majina naitwa Happiness Phineas, nimetokea Bunda.
Ndio.
Huyo mama tulivyokuwa ananishuhudia akaniambia nenda kanisa moja liko Musoma, maeneo ya Maliasili, ukifika hapo utauliza utafika.
Mm. Mm.
Mimi huyo mama alivyonishuhudia nisikutaka mengi, nikasema acha niondoke. Sikujua nakoenda nitafikia kwa nani, lakini mimi niliondoka.
Mhm.
Nilipofika hapa hiyo siku ya Jumapili tukamaliza kusali, nilienda nikalala hapo gesti jioni.
Mm. Mm.
Kesho yake ilikuwa siku ya Jumatatu kuonana na mtumishi, nikiwa tumekaa hapo tunasubiri foleni, nikamwambia dada Bahati, nikamwambia mimi sina pa kuishi ila nina shida na nabii.
Mm. Mm.
Dada watu akaniambia utaenda kuishi kwangu, huna shida wala nini, wewe subiri uonane na nabii, utaenda tutaishi wote. Mpaka sasa niko kwake
Mm. Siku ngapi umekaa kwake?
toka Jumatatu mpaka leo niko kwake.
Naye mbarikiwe dada Bahati. Mungu akubariki akukumbuke kwa tendo jema ulilofanya. Mm. Dada Bahati network inaisha rudi?
Basi
Ah, okay.
hiyo siku ya Jumatatu jioni, kipindi tunaombewa hapa, kwa kweli sikujua kumbe mzigo ambao nilikuwa nimeubeba.
Mm.
Nilikuwa napoenda nikisikia mchungaji kaja sehemu fulani naenda, lakini hayawezi kuongea, shida, ugomvi, nini, sijui changamoto.
Ulikuwa umeenda kwenye makanisa kama mangapi kwenye chama?
Makanisa niliyozunguka ni mengi, ni mengi ya kwenda kwamba ni labda hii shida yangu itatuliwe.
Mm. Mm.
Nimezunguka makanisa mengi mpaka nawashirikisha wachungaji shida yangu, lakini bado haikupata ufafanuzi.
Mm. Ndio. Na wewe ulikuwa na changamoto gani?
Yaani
Mm.
changamoto ya kwanza ni upande wa uzazi.
Mm.
Toka mwaka 2006 nilipozaa watoto wangu walikufa, walikuwa mapacha.
Mm.
Tokea hapo nikibahatika kushika mimba zinatoka.
Mm.
Mpaka mwaka 2020 ndipo nilipobahatika kuzaa mtoto wangu yuko hapo.
Mm.
Tokea hapo ni shida tu, hakuna tena kubeba mimba.
Mm.
Ilifikia hatua mwaka juzi tumbo likajaa.
Mm.
Lilipojaa utafikiri na mimba, ukitembea unasikia tumbo maji, yani maji tumboni.
Bu. Uh-huh.
Nilipoenda kupima wakaniambia nina shida ya ini.
Mm. Mm. Mhm.
Wakaniambia dada, una shida ya ini, kituo cha Bunda, Bunda Kati.
Mhm.
Nikasema Mungu, sikuwahi kumwambia mume wangu wala mama yangu. Nikasema nitapambana, nitakaposhindwa ndipo nitakaposhirikisha ndugu zangu. Siku moja nikawa naomba, naenda kwenye makanisa, nikamshirikisha mchungaji wangu hiyo shida ilivyonipata. Siku moja nikiwa nimelala, nikaota maji yanabubujika kisimani, yaani kisima kimejaa maji mpaka maji yanamwagika. Ndipo baada ya siku mbili shida ya tumbo ikawa imeisha.
Mhm.
Nilivyoenda kupiga tena ultrasound, shida ya ini wala nini ikawa imeisha.
Mhm.
Sasa ngoma ikawa imebaki. Ngoma ni mapepo yaliyonikalia miaka nenda, hayasikii wala hayaoni.
Mhm. Mm.
Ndipo hiyo siku ya Jumatatu baada ya kufika hapa, baada ya maombi, kwa kweli mimi sijui yaliyotokea, ni vituko tu.
Okay, endelea. Nitaiona vituko anavyosema.
Samasuti zilikuwa zinapigwa hapa. Kutoka hapa mpaka kule, kutoka kule mpaka huko. Tuendelee.
Ni vituko.
Na wewe ulikuwa una changamoto gani ya kiafya? Kwa mfano pengine ulikuwa unaumwa tumbo au kichwa au nini?
Cha kwanza kabisa, changamoto ambayo inanisumbua, ninapolala usiku ninaota nashiriki na mtu ambaye simuoni. Yaani mwanamume anapokusogelea na kuambia mbona wewe umefanya mapenzi? Naambia nimefanya mapenzi saa ngapi? Na mbona mimi niko hapa, tumeshinda hapa wote, sina ile hamu hata ya mapenzi na mwanamume. Unaona, nilikuwa natawaliwa na pepo ambayo ninashiriki nalo sana. Na kuota kwamba yani niko makaburini, nataka nikimbie au okote mavi ule.
Ah. Nasikia ndoto za majini hayo. Mapepo. Ukute unakula mavi, eh? Na maana unakuwa unakulisha mavi.
Hiyo roho ya kukimbia, kula mavi, nikawa naikemea mwenyewe, nasema Mungu, naomba uniondolee hiyo roho. Ni kwa nini? Au saa nyingine nataka umpige mtu hata umchome kisu.
Ishikilie tu hapa hapo.
Nikamwambia Mungu, kwa nini nakuwa na moyo wa hasira za hivi ajabu ajabu? Nikawa nakemea hivyo hivyo, sijui kumbe vitu ambavyo nimebebeshwa ndani ya mwili wangu.
Na ulikuwa una changamoto labda ya kiafya yoyote nyingine?
Yaani kiafya leo utasikia mguu, tumbo, kichwa, yani yanapokezana. Mara utaamka mkono.
Sasa baada ya kuwa umeombewa hizi siku 7, tumbo linauma tena?
Tumbo haliumi. Kwanza ile siku ya kwanza nilipokunywa ile damu ya Yesu, nilipokuta niliharisha mavi kijani kijani tupu. Ehe, alafu na juzi kuamkia jana nimekojoa sana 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 mpaka nikamwambia Dabati, mbona leo nimekojoa sana? Ila naona ni Mungu amenisaidia kwa kweli nilivyokuwa najisikia.
Na kifua,
Sasa hivi yani najisikia vizuri.
kichwa,
Yaani najisikia vizuri.
hasira. Haleluya. Bwana akimfungua mtu anamfungua kweli kweli. Shangeni Bwana kwa makofi. Lakini kuuliza swali lingine la mwisho. Huyo mwanaume baada anakuja ulikuwa unashiriki naye?
Kwa kweli sasa hivi sijaota ndoto mbaya.
Ni za malaika tu. Huyo mwanaume tumemkata miguu, atakuja tena kwenye maisha yako.
Amina.
Atakuja tena. Na sasa ndoa yako inaenda kuwa ndoa nzuri, unaenda kufurahia ndoa yako kama ulivyokuwa tangu mwanzo.
Amina.
Haleluya. Shangeni Bwana kwa ajili ya. Hebu onyesha hiyo. Amina.
Kwa majina naitwa Magoli Abdu Makongoro. Kuna wanaonijua humu na wasionijua. Nimesali kwa muda mchache, nina mwezi na wiki moja. Naongea kwa ufupi.
Karibu.
Nilishawahi kusimama hapa nikawaambia
Sogea kwa mbele kidogo. Magoli ya Abudu.
miongoni waliotembea waganga 60 ni mimi.
Ulitembea kwa waganga 60.
Kwa waganga. Tatizo la mapepo limenianza niko darasa la 4. Mimi nimezaliwa mwaka 79. Mimi shule sikumaliza kwa ajili ya mapepo, nilikuwa nikienda shule na kuwa kipofu.
Kwa sababu ya mapepo.
Makanisa niliyoenda ya kirokole ni mengi. Kwa Waislamu mimi ndiko nimezaliwa. Ila sikumbuki ni tarehe gani nilimuuliza Mary, unasali sehemu gani? Akasema Nyakato makaburini kwa nyuma. Nikamwambia Mary, mimi nimechoka na haya mapepo. Hivi ni kwa nini nikienda misibani nadhalilika na baki uchi?
Kwa hiyo ulikuwa na msibani lazima uanguke.
Ilifika mara Nzengwe kanikataza. Ndugu zangu walinikataza nisishiriki msiba.
Mazishi.
Nikawa nasubiri mazishi yakiisha ndo naenda.
Kwa hiyo mapepo yako yalikuwa yanataka kuonana na mwili wa marehemu.
Ndio mchungaji, nikiwa na milioni nikidoko hapo 10,000 kwenda kwenye pombe, nikawa ni wa madeni. Hata wengine mnaigiza kuwa mlitoroka. Mimi nimetoroka Musoma zaidi ya mara 9. Ninako warai tena navuka, hakuna kisiwa nisichokijua. Kuna visiwa mnalala kwenye makavero. Pombe yangu ilikuwa ni gongo na kafirifiri, sidhani kama mnaijua.
Kafirifiri ndo kama.
Ni pombe fulani hivi ya kienyeji.
Kanaitwa kafirifiri. Kana kwa
Haya ninayowaambia kuna wenzangu bado wako kwenye hilo wimbi.
uko unateseka.
Nikamuuliza Mary, unasali wapi? Akaniambia, na jina nikabatizwa Nyamtoroka, jina la kishenzi kabisa, Nyamtoroka. Tuje twende, kanisa liko hapo hivi. Kila nikitaka kwenda kama vile navutwa.
Hiyo siku nikasema hapana, huu ni ujinga. Nilibeba dishi langu, nilikuja tu kama mwehu, wala sikuja nao, nilikuwa nimevaa kama kichaa. Nikaingia huko. Nilipofika pale nikabinuliwa. Nilikula sereka za kutosha, nilitapika majitu ya kijani, wale wahudumu wanajua. Sasa niseme hivi, ushuhuda wangu uko hivi. Nilipata unafuu, nimepona. Mimi sio kwamba nasubiri kupona, nimepona. Ila katikati ya Alhamisi iliyoisha, nilipotoka kuzika bibi yangu, mimi niseme ni shetani, sawa yaliongelewa nini, hiyo ni hali ya kawaida kwa binadamu.
Sawa sawa.
Shetani tena kwa amenirudisha. Mchungaji, nilipata pigo siku ya Jumapili.
Alikurudisha wapi? Ulifika Kafirifiri?
Sikurudi kwenye pombe. Siku ya Jumapili sikuja kanisani, nikajifanya chori, nikakaa kwenye biashara. Si nikadondosha 9,000.
Au
Kesho yake nikadondosha 5,000.
bado adhabu inaendelea. Kwa nini ukwenda kanisani Jumapili?
Nikakumbuka mchungaji alituambia usipoenda kanisani, usipogongwa na gari utapata msukosuko mkubwa. Sasa basi, nilipoenda kuzika bibi, kibanda kikawa kimeisha na matikiti haya matatu. Nilimfuata mdogo wangu, yeye ni mdogo kwangu, anaitwa Viki, yule dada anayeuza kwa sanani viatu, nadhani yuko hapo, asimame, yuko hapo, huyo hapo. Nikamweleza nimeshakata tena tamaa, nalia. Huyu dada aliniambia hivi, naomba nikakuunge kwenye maombi ya Ijumaa, naona wewe unataka kupotea. Kuna mtumishi mmoja namba yake inaisha 74, naye akawa amenipigia. Nilivyotoka kule kwa saa 8, nimekanyaga tu kwenye meza, haina kitu, na nadaiwa vitu vya watu vilivyooza. Kuna mtu nilikuwa namdai hela yangu 50,000. Nikaona kasimu nkuru nkuru, alo, habari salama, uko wapi? Nikamwambia
Baada ya kuongea na Vai akakwambia mambo ya kanisa ukakubali.
kabisa. Uko wapi? Nikamwambia niko kibandani. Mimi hela ya kukulipa sina, njoo nikuchukulie gunia la maembe. Nikasema Mungu, ni kweli au ndoto? Nina matikiti matatu, kabeji tatu, Mwigobero. Nikamkuta akaniambia ili gunia liwe 60, liwe 70, liwe 20, chukua tumalizane. Nilikuwa namdai hela yangu 60,000. Nilichokifanya baba, nikamwambia asante Yesu, hiyo 10,000 nimekusamea. Nikabeba yale maembe. Waliokuja kibandani kwangu siwataji, walinikuta niko busy. Nikaweka na kabeji zangu hizo.
Tatu.
Siku ya Ijumaa, Mungu ni mwema jamani, tusali tuache waganga. Mimi nilikuwa Konkodi. Siku ya Ijumaa
Huyu dada anaongea vizuri.
akanipigia shemeji yangu simu. Huyu shemeji yangu yuko Nyamongo. Tena ushuhuda nilitakiwa niwe wa mwisho. Nyamtoroka uko wapi? Nikamwambia ndugu, niko kibandani, nina magumu, Mungu ndo anajua. Akasema njoo Bweri. Siku ya Ijumaa nikaondoka mpaka Bweri. Nilipofika Bweri akaniambia yeye hakujua kuwa mimi nimeokoka. Akajua, akaniambia mimi nakujua wewe ni mlevi. Nikikupa hela yangu utaenda kulewa. Tafuta popote wanapouza ndizi nikununulie ukazalishe. Kuna mkuja mmoja akanitembeza ndizi, nikampigia simu, uko wapi? Akaniambia ndo nashuka kwenye gari. Baba, sikufichi zile ndizi yule kaka alininunulia mikungu miwili yapata hapa 50,000. Ndizi hizi akanipa na hela ya usafiri na shilingi 10,000 ya ndizi mbivu.
Ndiyo.
Nikaja na yale mazagano. Baba, yani kibanda kimejaa.
Kibanda kikapendeza.
Jana Ijumaa ndo nikaja kwenye maombi, nikanywa ile damu ya Yesu. Nilipokunywa ile damu nilisumbuka hapo, tuliokuwa nao Mungu ndiye anajua. Nilienda nilialisha. Sasa mimi niseme hivi, kibanda changu kiko sawa, namshukuru Mungu. Madeni yale niliyokuwa nadaiwa baba, nimelipa hii wiki, nimebaki nadaiwa na mtu 50,000.
Umelipa. Na yenyewe utalipa.
Nasema hivi kwa uwezo wa Mungu, kuanzia kesho naanza kumwekea 5,000 5,000.
Haleluya.
Mimi jamani nimepona. Ninasema hivi nimepona. Jana usiku nilimhubiri mtu, nilijikuta nimepata ujasiri wa kumhubiri mtu ambaye alikuwa hataki uokovu. Anang'ang'ana mtoto aje kanisani, yeye amevaa madendele ya kiganga. Nilimuita mwenzangu mmoja tunasali naye hapa boda mmoja, tukamkalia kikao. Kamwambia dada, mtoto wako anasali, mtoto ana shida. We bado ndani umeweka madude.
Madude.
Nikamwambia hutomsaidia ila unamwangamiza. Anaitwa Mama Queen yule pale.
Mama Queen simama, Yesu akuone. Mama Queen. Oh. Wow.
Ataanza kuyatoa. Sio na wasiwasi, yote kuyatoa. Na wewe hata kushuhudia hivi hivi, mambo yatapendeza. Kwa Yesu mambo yanapendeza.
Nikamweleza mama Queen shoga yangu, mimi kwa siku nilikuwa nauza shilingi 10,000 kwenye biashara yangu.
Sasa hivi
Nikamwambia sasa hivi naitwa mchawi. Hivi mimi mchawi wangu sio mganga, mchawi wangu ni Yesu. Na hiki kitambaa cheupe ambacho mapepo yalikuwa yananiibia pesa zangu, kweli mimi nauza mchungaji, ni mtaji tu
ni Yesu. Kwa hiyo kale kakitambaa nikokupa ukiuza hela zako unaweka mle.
mapema hata ikiwa Nikamwambia shoga yangu, hebu kesho tuende kanisani. Kamwambia mimi sitaenda na wewe, ila nakuomba